Matungu, kwa sababu pia ni mtoto wetu kwa hii boma. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Nuru Okanga. Hapa mimi niko nyumbani na niko kwa boma. Huyu Shadi mimi ni mjomba yake, na ni huzuni, sababu kupoteza ni huzuni. Kama hujaipoteza ndio unaweza sherekea, lakini kwa wale ambao wamepoteza wanajua ni uchungu gani ambao uko nayo ukipoteza mtoto wa zaidi ya miaka 2 ambao umeng'ang'ana na yeye mpaka kiwango hii, pengine hiyo ndio ingekuwa nyota na Mungu akachukua. But tunapiga pole kwa sababu aliyemleta hapa duniani ndiye amemchukua tena. Tulitoka kwa mchanga, tutarudi kwa mchanga. Hakuna mtu ambaye anajua siku yake ya kufa. Kama tungejua, mimi hata ningekimbia. Kifo ni uchungu. Kwa sababu mapua ya mwanadamu yoyote imeangalia chini. Tukubaliane sisi wote ni marehemu watarajiwa. Wale ambao wamekaa hapa leo hii, sisi wote ni marehemu watarajiwa. Venye mtoto wetu amelala, pia sisi tutapitia hiyo njia. Namba 2, mimi nataka nishukuru majirani na marafiki na mashemeji na mandugu kwa kuja kuanguka na mjomba, na pia nishukuru vijana maraida wa Khulwanda kwa kusimama na huyu kijana, kwa sababu umaru wake ingali mdogo, na mkae na yeye, mumpatie advice, mumshike mkono ili asione ya kwamba kupoteza mtoto ndio sasa amefika mwisho. Kuna baadhi ya maisha inafaa iendeleze na kizazi kiendelee na kiendelee na kiendelee. Tuko pamoja. Mimi nitaongea mambo mawili matatu ya siasa kwa sababu mimi ni mwanasiasa. Alafu tutakaribisha mchungaji atuhubirie neno wale ambao wako hapa kwa kanisa. Mimi ni kijana yenu hapa. Namba 2, nataka kiti ya Kholera Ward ya MCA. Yo watu wengi wanasema ya kwamba sijasoma, but mimi nakubaliana na hiyo hali, sijasoma. But kuna ile akili yenye mtu anazaliwa nayo. Oscar Sudi ni standard 2, ni kama mimi, lakini ni mbunge for 15 years. Wale watu hawakuangalia masomo, waliangalia ile kitu iko ndani mwake. Na mimi venye nataka kiti ya MCA, watu wa Kholera mnanijua. Mkinipea nitashukuru. Msiponipea nitakuwa nominated MCA, bado nitakuwa tu mheshimiwa. So mimi niko na option mbili. Niko tu na option ya kuingia kwa assembly kama elected MCA. Option number 2, niko na kuingia pale kama nominated MCA. So hapo tusijadiliane na tusisumbuane. Mchezo imeshaisha na mimi niko kwa laini ya 2027. Number 3, nataka kuambia nyinyi wananchi, kwa sababu mimi ni mtu wa national, siasa ya national, napiga siasa ya president na governor, ikienda sana senator. Hii ya chini nakuja tu kusaidia watu wangu, kwa sababu kama ni jina mimi niko nayo, mimi ni brand, sababu hata ukiweka picha yangu kwa kikombe kuuza 1000 mtu atanunua tu. Mimi na Raila ni the same. Nataka niseme namna hii. Tumeona Ruto ameenda ng'ambo, na ile ng'ambo ameenda ametumia 200 million kwa hiyo safari ambayo ameenda, na wanasema itakosti mlipa ushuru kulipa hiyo gharama. Tumekuwa na rais ambaye ameitwa Uhuru Muigai Kenyatta, amekuwa akienda hizo safari za ng'ambo, hajaitumia pesa kama hiyo. Mandugu zangu na wamama, kama wewe uko hapa ni wa UDA na mimi ni wa Azimio, hata ukipiga mdomo, Ruto sahi akitoka Amerika anatoa ushuru from 16% to 22%. Ukubaliane na mimi, upige mdomo, usipopiga utalipa hiyo ushuru. Apandishi ushuru kwa sababu wewe ni mtu wa UDA na mimi ni mtu wa Azimio. Ati wa Azimio nilipe, UDA usilipe. Upende usipende utalipa. Na sisi kama watu wa Azimio tuko kwa mikakati ya kwamba Ruto akirudi, akiingia kwa parliament, Akinunua wabunge kupitisha hiyo finance bill kutoka ametoa ushuru 8%, ameweka 16, ndio huyo anatoa 16 anaweka 22%. Tumekubaliana na sisi kama viongozi wa Azimio, tukianza na president wangu Raila Amolo Odinga pamoja na deputy wake Martha Wangari Karua, Minister of Finance Wycliffe Ambetsa Oparanya, waziri wa mashamba Ali Hassan Joho, waziri mkuu Mr. Stephen Kalonzo Musyoka. Kama Ruto, jina yake inakuwa ngumu kwa sababu na adui wangu. Kama William Samoei Ruto ataingia kwa parliament apitishe finance bill ya kutoa 16% mpaka 22%, sisi kama viongozi wa upinzani tunaenda kuonana na yeye kwa barabara, omundu kumundu, hatutabembeleza yeye. Hata hapa mashinani msipofanya maandamano pale Nairobi kitalipuka. Hatuwezi kubali mtu atumie mamlaka vibaya ati kwa sababu ni president. Ruto ni mwanaume, pia mimi ni mwanaume. Amezaliwa na mama, mimi nimezaliwa na mama. Alifanyiwa mapenzi ndiye akazaliwa. Pia mimi baba alifanya mapenzi na mama akanizaa. Kwa hivyo sisi hatutakubali udikteta. Huwezi kuwa saa hii watu wanatumia wanakuwa na maisha ngumu. Wewe unaenda kukomboa ndege. Hiyo ndege inalipiwa 2 million per hour. Lisali moja milioni 2. Alafu wewe uko tu hapo unapiga mdomo nikiongea ntoko ntoko. Hata ukipiga hiyo mdomo mimi nakusaidia. Na mimi venye niliamini, sasa mwana anabatobe. Mama venye alipachika, baba venye alipachika mimba na mama hakufanya abortion akanizaa. Najua siku moja nitakuja kukufa. Hata huyo Ruto mnasemanga ataniua, yeye atapasuliwa mbao, si atakufa tu. Sasa hata akiniua sitakuwa tu mzuri, nitaingia mbinguni direct kwa sababu nilikuwa natetea haki ya wananchi. So nyinyi wa mama, mimi mambo yenu napigania kule juu. Mimi napigana na Ruto one on one, mundu kwa mundu. Na yeye ako na ndevu, mimi pia niko nayo kidogo. Ile kitu ananishindia ni pesa peke yake. Na hiyo pesa pia mimi niko kwa harakati ya kutafuta. Nitakuwa tu na pesa. Miaka ambayo inakuja nitakuwa tu kuja kuwa kinara wa hapa Western, mubaya sana. Na upende usipende, mimi nawaambia watu wangu, Mungu akinipatia uhai, nikiwa hai, watu hao wenye wako kwa mamlaka walianza venye mimi nimeanza. Nikitoka hii MCA tamu moja, mimi naenda MP. Nafanya MP tamu moja, naenda senator. Hata nianguke nisianguke, naenda governor. Nikiwa na 70 years nitakuwa nasimama president wa hii nchi. Mimi niko kwa shule nasoma na ng'ang'ana. Although sijafungua. Nitafungua next week. Niko na mambo yangu nashughulikia familia. Nitafungua next week. Hiyo degree mnasema sina, nitawaletea kwa meza. Kwa boma yetu mama baba amezaa zaidi ya watoto 10.